Samaki mwenye macho manne akiwa na hamu kubwa ya kujivinjari, yeye na kundi lake la wachunguzi wako tayari kuingia ndani zaidi ya msitu. Lakini kwa sasa maji yamepungua na wamelazimika kusubiri hapa ufukweni. Lakini mawimbi yanapobadilika na maji kuanza kujaa tena, safari yao inaanza. Hawaogelei tu, wanaweza hata kujirusha juu ya maji. Na katika mazingira haya ni salama zaidi kubaki pamoja. Hapa ndani kuna ulimwengu tofauti kabisa. Na katika misitu hii ya mikoko, uwezo wao wa kipekee wa kuona unakuwa muhimu sana. Licha ya kuitwa samaki mwenye macho manne, kwa kweli ana macho mawili tu. Lakini mboni ya kila jicho imegawanyika kwa namna ya ajabu, ikimruhusu kutazama nusu ya mazingira yaliyo chini ya maji, huku nusu nyingine ikiwa macho juu ya maji, ikitafuta hatari au fursa inayoweza kujitokeza. Katika msitu huu, huwezi kujua mlo wako unaofuata utatoka wapi. Mchwa? Mtamu sana. Huenda mchwa hawa ni kitoweo kizuri, lakini kwa wale wenye ujasiri wa kutosha kufuata mkondo wa maji, tuzo kubwa zaidi inawasubiri. Hadi kwenye sehemu ya mbali kabisa ambako maji ya bahari yanaweza kufika. Lakini zaidi ya kilomita 1.5 kutoka mahali samaki huyu mdogo alipoanza safari yake ndani ya msitu, sasa anatafuta kitoweo adimu kilichojificha. Lakini fursa hii hupatikana mara mbili tu kwa siku. Kaa hawa wa mikoko hulazimika kurudi nyuma kuelekea kwenye maji ya bahari ili kulowesha tena na kuhuisha matamvua yao. Na samaki huyu ana dakika chache tu kabla mawimbi hayajaanza kupungua tena. Amempata mmoja. Hii ndiyo zawadi kubwa kabisa kwa kuthubutu kwenda mahali ambapo samaki wachache tu huthubutu kufika. Lakini muda si mrefu mawimbi yatabadilika tena, na kikosi hiki cha wasafiri sasa lazima kirudi ufukweni, la sivyo kinaweza kubaki kimekwama kwenye matope kikikabiliwa na joto kali la jua. Hapa uhai hutegemea kujua wakati sahihi wa kusonga mbele na wakati sahihi wa kurudi.